Ni tarehe 18 mwezi Agosti 2025. Hizi ni kurasa za magazeti ambazo tunakusogezea siku hii ya leo, ukiwa na mimi Erastus Andrew, lakini pia nipo na Yohana Mashauri tukikuletea kila kitu kinachojiri katika magazeti siku ya leo, na hii ni Open Online Media. Karibu sana ndugu yangu.
Aisee, salama kwema.
Mungu mwema tu, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu bwana, sisi hapa tumeamka kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanatokea kwenye magazeti basi yule ambaye anatufuatilia anayapata kwa ukina zaidi.
Basi tuingie moja kwa moja kwenye magazeti tulionayo siku hii ya leo.
Bwana, leo tupo na gazeti la Uhuru, lakini gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Pambazuko. Sasa kwa kuanza na gazeti la Uhuru, kuna taarifa hapa inasema Polepole na wenzake walipuliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru na Ukweli Daima. Taarifa nyingine inasema TRA yazindua dawati kuwezesha biashara. Biashara gani hizo? Utapata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. TADB yajivunia mafanikio. Ni miongoni pia mwa habari ambazo zimepewa nafasi katika gazeti la Uhuru hii leo. Lakini taarifa nyingine inasema Dr. Samia ang'ara SADC. CCM Iringa yateua majina 106 udiwani. Tunafahamu zoezi la kuteua madiwani sasa linaendelea ndani ya chama hicho.
Ni kweli.
Nimeona jana kuna wajumbe wakawa wanalalamika kwa ilikuwa Mnepa kule Morogoro kwamba kuna diwani walimchagua lakini mwisho wa siku kamati imeamua tofauti.
Na hiyo sio sehemu moja tu, tunaona mazingira mengi wananchi wakishinikiza kwamba wale watu ambao walikuwa wanawahitaji ndio hao hao ambao wanataka warudi. Kwa hiyo bado kidogo kuna kazi kubwa ambayo inabidi Chama cha Mapinduzi kiweze kuweka sawa ili tuweze kuona kuna mtazamo gani wanaweza wakaja nao baadaye.
Haya bwana. Taarifa nyingine nasema wasomi wanasiasa waguswa ujenzi SGR Tanzania kwenda Burundi. Nadhani huu mradi pia hautunufaishi wa Tanzania bali pia hata mataifa mengine. Kwa hiyo sio sisi tu, hata Burundi.
Katika zile biashara za nchi kwa nchi inasaidia sana.
Sawa. Rais Dr. Mwinyi aongoza kikao kujadili wagombea. Huyu ni rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Lakini kuna habari picha hapa inamuonesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisalimiana na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Na hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha gazeti la Uhuru kwenye upande wa kurasa za mbele. Vipi uko gazeti la Uelekeo?
Sasa katika gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, Silo tutawaokoa wote waliofukiwa na kifusi. Lakini pia habari hii sasa unaweza ukaipata zaidi katika gazeti hili la Uelekeo. Lakini hapo hapo wananchi watakiwa kutumia wasaidizi wa sheria. Umeona? Wananchi wanatakiwa kutumia wasaidizi wa sheria. Tunafahamu kabisa kwamba mambo mengi ambayo wananchi wanapigana nayo au wanazidi kupata kadhia fulani ni kwa sababu hawazijui sheria mbalimbali.
Ndio. Ya, kuna wakati mtu anafanya kosa hajui sheria, lakini kuna wakati kama imetokea sasa huyo mwananchi labda amekosea, anahitaji usaidizi wa wanasheria.
Ndio.
Kuna wakati anaweza akaingia kwenye hatia wakati alikuwa na uwezo wa kuepuka hicho kitendo. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuwa na wasaidizi wa sheria.
Sawa sawa. Mnangagwa ampongeza Samia kwa uongozi SADC.
Huyo ni rais wa Zimbabwe.
Habari hiyo, yes, habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Uelekeo. Tumezungumza pale kwenye gazeti kwamba kuhusu masuala ya amani, utulivu na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea. Watoto 102 waokolewa usafirishaji haramu. Wanapata shida kulingana na changamoto za kimaisha.
Ya kabisa na
Umeona? Na hivi vitu vilishakomeshwa, lakini serikali kwa ukaribu inaendelea kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na hawa watu hii biashara inatokomezwa kabisa. Katika habari nyingine, aing'arisha benki ya TADB kimataifa. Habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Uelekeo, leo ndiyo kesho yetu. Nipatie huko.
Haya bwana. Gazeti la Pambazuko hapa kurasa za mbele, Kwanza kuna maandishi makubwa mekundu yanaonyesha tarehe 18 ambayo leo ndio kesi ya kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu inaenda kusikilizwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Mm. Mm.
Kwa pia sisi tutahakikisha kwamba tunatoa zile taarifa ambazo zitakuwa zikijiri huko.
Ndio.
Lakini kuna taarifa nyingine nasema bao la kete la angamiza wengi wavurugwa kwa ulevi.
Mm.
Mambo ya ulevi bwana. Wanawake watia fora urais 2025. Wapo wagombea 13. Ukurasa habari hii unaipata katika ukurasa wa 14. Ni katika wale wagombea wa urais kwenye vyama 18 ambavyo vinatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Yes. Mm.
Wanawake wako 13 kati ya wagombea 18 manake.
Na hapo tu ni tuzungumze tu ule ukweli. Yote haya yanawezekana kwa sababu pia ya namna ya demokrasia yetu ilivyo.
Yeah, of course kwa sasa wanawake pia wanaona sasa wanayo nafasi ya
Mm. Wamefunguka katika kuingia katika mambo mbalimbali na kuyapigania.
Sawa bwana. Habari nyingine inasema mwalimu mkuu auawa chumbani.
Mm.
Da. Si, habari hii ipo katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Pambazuko.
I see. Mm.
Na kwa kuhitimisha pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Pambazuko ukurasa wa mbele inasema safari yetu Kanani sasa imejaa mateso. Mateso gani na safari gani hiyo?
Mm.
Jipatie gazeti lako la Pambazuko ili uweze kujisomea taarifa hii katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Hivyo ndivyo nahitimisha kwenye Pambazuko upande wa kurasa za mbele.
Sawa, tugeukie upande wa sports au michezo. Uelekeo, gazeti hili la Uelekeo linasema Stars kuikabili Morocco robo fainali, lakini pia Simba yaibomoa JKT Tanzania yamrudisha nyumbani mwalimu. Salah aweka rekodi EPL, lakini pia katika gazeti hili Mohamed Amel kocha mpya Coastal Union. Stars kuikabili Morocco robo fainali, hapo pia inabidi kampeni zile za kujaza uwanja ziendelee kwa wingi sana.
Yeah, of course tumekuwa tuko chini sana katika eneo hilo na nadhani sasa ni muda sahihi wa kuhamasisha wenyewe kwa wenyewe, na sio tu katika, unajua sasa hivi tuko kwenye hatua ambayo pengine CAF wanatuangalia zaidi kwamba hawa watu vipi tunaweza tukawapa nafasi labda kwenye AFCON waka host finali na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wakati ambao tunatakiwa kujitokeza kwenye kila mechi, tuwe kwa wingi, haijalishi tu ni mechi inayowahusu Taifa Stars, no, kila mechi tunatakiwa tuingie kwa wingi.
Mm. Ndio. Tuhitimishe kwa upande huo wa gazeti hili la Uelekeo, leo yako ndio kesho yako.
Aya, kwenye gazeti la Uhuru kurasa za nyuma ambako pia habari za michezo zimejaa, kuna matokeo ya chani. Jana tumeshuhudia Kenya wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zambia, lakini Kongo nao wakachapwa na Morocco 1-3. Sasa taarifa nyingine nasema Rais Dr. Samia aridhishwa kiwango Taifa Stars chani.
Mm.
Tumefahamu hilo. Nyingine nasema Taifa Stars Madagascar zilivyotinga robo kibabe. Sawa.
Mm.
Tuzo ya mpa jeuri Fei Toto, mchezaji wa Taifa Stars huyu Faisal Salum Toto.
Mm.
Haya bwana, habari hiyo ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini nyingine nasema hatua kwa hatua uchaguzi mkuu wa TFF ulivyofanyika. Tunafahamu Wallace Karia amerudi tena katika nafasi hiyo.
Mm. Miaka 4 mbele.
Kwa hiyo kila laheri kwake.
Mm.
Kocha Stars kuja na mikakati mipya. Huyu ni Hemedi Morocco. Nadhani atakuwa anajiandaa vyema kukabiliana.
Ni kweli kwa sababu hao Morocco ambao wanakuja ni Morocco ambao imefungwa na Kenya goli 1-0, lakini ukiangalia kwa ukaribu mechi hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli, mechi mama wenyewe wanapenda kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kujipanga kweli kweli.
Tukimalizia na gazeti la Pambazuko michezo, kuna taarifa inayohusu Taifa Stars pia nasema dakika 360 za maajabu, historia kwa Taifa Stars.
Mm-hmm. Mm.
Nadhani Hii ndio taarifa ambayo imepata nafasi kubwa karibu magazeti yote.
Yes, kweli.
Kwa hiyo tumfahamishe tu mdau wetu kwamba mechi ijayo Taifa Stars watakipiga na Morocco kwenye robo finali. Kwa hiyo kazi ipo pia.
Kazi ipo, kazi ipo.
Bwana, mimi ndo nahitimisha hivyo.
Sawa, basi hayo ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya siku hii ya leo tarehe 18 Agosti 2025, gazeti la Uhuru, gazeti la Uelekeo, lakini pia na gazeti la Pambazuko. Mimi naitwa Erastus Andrew, lakini pia nilikuwa na Yohana Mashauri tukileta yote kuhusiana na magazeti siku hii ya leo. Endelea kutazama na kusikiliza Open Online Media. Karibu.